Kiongozi wa upinzani nchini Uganda, mbunge wa Kyadondo Mashariki Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine na aliyekuwa mgombeaji wa urais kwa tiketi ya chama cha Forum for Democratic Change Daktari Kizza Besigye wameunda muungano wa upinzani wa kumng'oa madarakani Rais Yoweri Kaguta Museveni wa chama cha National Resistance Movement katika uchaguzi mkuu ujao mwakani. Kyagulanyi wa vuguvugu la People Power kwa pamoja na Daktari Besigye ambaye chama chake FDC kinaongozwa na Patrick Oboi Amuriat, meya wa Kampala Erias Lukwago wa chama cha DP, rais wa chama cha CP Keny Lukyamuzi, rais wa chama cha Jeema Asumani Bsalirwa na wengine wengi wamezindua rasmi muungano mpya wa upinzani kuwa na mshika bendera mmoja katika uchaguzi ujao mwaka wa 2021 dhidi ya Rais Museveni. Akizindua rasmi muungano huo katika wilaya ya Wakiso, Kyagulanyi ameutaja muungano huo kwa jina la United Forces of Change na kusema kuwa kufikia walipo wamepiga hatua kubwa. Bobi Wine ameonekana kupata uungwaji mkono mkubwa miongoni mwa vijana nchini humo, hali ambayo imemweka korokoroni kiongozi huyo ambaye pia ni mwanamuziki tajika nchini humo mara kadhaa. Uganda, taifa la Afrika Mashariki lenye idadi jumla ya watu milioni 42, limeongozwa na Museveni mwenye umri wa miaka 76 tangu mwaka 1986. Kwingineko, kunaendelea kushuhudiwa mvutano wa kidiplomasia kati ya Misri, Sudan na Ethiopia kuhusiana na mradi wa ujenzi wa bwawa la An Nahdhah, mradi wa serikali ya Ethiopia. Juhudi za kuandaliwa mazungumzo kuhusu mzozo huu unaoendelea kutokota na ambazo zimeongozwa na Marekani bado hazijafua dafu, Ethiopia sasa ikiituhumu Misri kwamba inatumia silaha kuzitishia nchi nyingine ili zisitumie maji ya pamoja na kusisitiza kwamba nchi zinapasa kushirikiana kiuadilifu ili kusonga mbele. Bwawa la An Nahdhah linajengwa katika mto Blue Nile nchini Ethiopia na katika umbali wa kilomita 40 katika mpaka wa Sudan. Ethiopia ilianza kujenga bwawa hilo mwezi Aprili mwaka 2011. Hata hivyo, hitilafu kali kati yake na Misri na Sudan zimechelewesha ujenzi wake. Cairo inaamini kwamba ujenzi wa bwawa la An Nahdhah unaathiri vibaya mgao wa maji wa Misri wa kila mwaka kutoka Blue Nile, ingawa Ethiopia kwa upande wake inasema kwamba ujenzi wa bwawa hilo hauzisababishi madhara Misri au Sudan. Bwawa hili litakapokamilika litakuwa kubwa zaidi kote barani Afrika na la saba kwa ukubwa kote ulimwenguni, na kuanza kulijaza maji kuliratibiwa kuanza Julai mwaka huu, shughuli ambayo itachukua miaka 5 hadi 15 hivi kulingana na hali ya maji na mapatano na mataifa ya Sudan na Misri ambayo nayo pia yanategemea kwa kiasi kikubwa mto Nile. Hatimaye uchunguzi wa madaktari Atlanta, Georgia umetangaza kwamba kifo cha Marekani mweusi mwingine ni mauaji baada ya kupigwa risasi katika makabiliano na polisi. Rayshard Brooks mwenye umri wa miaka 27 alifariki wakati akitoroka maafisa wawili wa polisi wazungu katika mgahawa eneo la kuegesha gari la mgahawa mmoja Ijumaa. Waandamanaji huko Atlanta waliandamana barabarani wikendi hii wakitoa wito wa hatua kuchukuliwa kufuatia kifo cha Bwana Brooks. Katika kipindi cha wiki tatu, watu kote Marekani na kwingineko kote ulimwenguni wamekuwa wakiandamana kufuatia kifo cha George Floyd, mwanaume mweusi aliyekufa mikononi mwa maafisa wa polisi, wakitaka serikali kuchukulia kwa makini swala la ubaguzi wa rangi. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.